Michezo ni burudani, pia michezo ni afya kwa mwili wa mwanadamu. Pia michezo hujenga undugu, urafiki na pia uimara wa mwili, hata uwezo wa kujitambua na kuteki action kwa wakati kwa kuzingatia busara. Hapa vijana wadogo wakionyesha umahiri wao wa kucheza mpira wa miguu, wakicheza kwa kupasiana kama unavyoona kwenye picha. Kwa hivyo hili ni jaramanda la michezo.
Ni tukio linaloendelea saizi asubuhi kwa ajili ya kujiandaa na kwenda uwanjani.
Hebu tazama picha jinsi vijana hawa wanavyoweza kuonyesha uwezo wao mkubwa wa mpira wa miguu.
Kwa hiyo vijana wanapata chai hivi saizi. Vijana wote wameamka katika hali nzuri, hakuna majeruhi aina yoyote, na vijana wako tayari kwa ajili ya kupambana.
Mtazamaji, usiache kusubscribe channel yetu Makopa The Great ili uweze kuendelea kupata habari moto moto zinazoletwa kupitia hii channel yetu Makopa The Great. Asante.
Na huyo ndio patron Mkini akiendelea na shughuli ya ugawaji wa maandazi kwa ajili ya chai. Vijana wetu wameamka na morali kubwa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata.
Binafsi niipongeze Wizara ya Elimu Tanzania kwa kurudisha michezo mashuleni.
Na saizi asubuhi tunaanza na athletics upande wa miruko, mitupo, long jump na short jump.
Hapa wanaonekana vijana wetu wakiwa wamechangamka na wapo katika muonekano mzuri zaidi, wakijiandaa kuweza kupata chakula cha asubuhi ili waweze kujipanga vizuri kwa ajili ya kuendelea na michezo. Serikali inayo haja kubwa ya kuweza kuendeleza michezo mashuleni ili kuweza kukuza vipaji vyetu Tanzania. Kupitia michezo tunaweza kuitangaza nchi yetu ndani na nje ya mipaka yetu.
Dude, Dude yuko wapi? Wale wa mitupu waanze kunywa chai basi. Eti chai kwa wapi msimu? Unaenda?
Akamkadiria mlinda mlango Jonathan Nahimana. Mara ya mwisho kulishuhudia hili, mara ya mwisho kulishuhudia hili kwa macho yangu, lilifungwa na mshambuliaji wa Manchester United Edinson Cavani. Linashuhudiwa tena katika uwanja wa Majaliwa akifunga Super Bernard Morrison. Wanasema shughuli imekwisha Majaliwa. Super Bernard Morrison, makadirio ya kiwango cha juu mno, bao la ufundi, bao la aina yake, akiteseka mno Jonathan Nahimana, wakiandika bao la tatu Simba. Anashangilia mithili ya Steven Sey na anashangilia mbele yake. Wamekutana wazee wa kukera, Sasa anakera zaidi Bernard Morrison.
Binafsi kama Imajam nilikuwa.